Kwingineko, Wizara ya Kilimo kaunti ya Kilifi imekarabati matingatinga 26 tayari kutumiwa msimu huu wa upanzi. Matingatinga hayo yatasambazwa katika wadi zote 35 kwa lengo lake ikiwa ni kupunguza gharama ambayo inayotumiwa na wakulima kulima mashamba yao. Kulingana na waziri wa kilimo kaunti ya Kilifi Chula Mwagona, kaunti itatoza shilingi 1750 kulima ekari moja kinyume na shilingi 2500 ambazo wakulima hutumia kuwalipa watu kulima ekari moja.
Hizo tractors ambazo ziko sasa ambazo tumezitengeneza ziko takribani tractors 20 ambazo tumedistribute katika hizo ward ambazo ziko na zinalima kwa bei nafuu. Eka moja tractor ni 1700 na shilingi 50. So hizo tractors sasa tunavyoongea ziko sehemu za Magarini, ziko sehemu za Chonyi, hii Mwarakaya, ziko sehemu za Chasimba, ziko sehemu za Jaribuni, na vile vile bado tuko na mikakati ya kuziamsha zingine, kwa sababu kwa jumla Kilifi County tulikuwa na trakta 55, lakini zote zilikuwa zimelala, na zile ambazo tumeweza kuziamsha na ile bajeti kidogo ambayo tulikuwa tuko nayo ni 20 kwa sasa.
Tunajaribu kuhakikisha kuwa wale youth tunawa involve kwa kilimo, na kile ambacho tumefanya, tuna programs ambazo ziko katika serikali gatuzi ambazo tunazifanya katika serikali gatuzi, na pia tunashirikiana na serikali kuu pia nyingine. Tumeangazia mambo ya kilimo biashara, na hizi programs tuna target wale youth, tunawatrain katika kila node ya ile value chain.
Tunataka kuambia vijana kwamba waingilie ukulima. Ukulima una faida, ukulima una pesa kama kazi nyingine ile.
Na juhudi za uhifadhi mazingira zimepigwa jeki kaunti ya Nyeri baada ya washikadau kuja pamoja na kuanzisha